Kama nilivyosema, kifungu cha 14(1) cha sheria hii kimepiga marufuku mtu yoyote ambaye sio data controller wala sio data processor kuchukua taarifa binafsi kwa njia yoyote ile. Sasa taarifa binafsi ni kama nilivyosema, ukimpa mtu kitambulisho chako maana yake umemkabidhi taarifa binafsi. Na mkuu wa mkoa hayupo, sio certified kama data controller, na hasa tena taarifa zenyewe za kiuchaguzi ni hatari zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Sasa la kutia hofu zaidi, mkuu wa mkoa katika mazungumzo yake na nyinyi amejinasibu kuwa yeye ni mtaalamu wa IT, akatumia hiyo lugha, tena sio wale wa vichochoroni wa ngazi ya chuo kikuu, au sivyo? Si ndivyo jamani? Au nasema uongo? Simsingizii, maana nilitaka nianze tena kwa kuplay ile clip yake. Amejinasibu. Sasa huyu ni hatari zaidi, yani riski ni kubwa zaidi kumpa mtu kama huyu. Na katika kujinasibu kwake amesema yeye akikishika tu kwa mkono anajua kama ni fake au original, si ndio? Sasa huyu ni hatari, hujui akikishika ana extract vipi data zako. Ametuambia yeye mwenyewe kwamba kwenye eneo hilo yeye si layman, simsingizii, sitii maneno mdomoni mwake. Sasa huyu ni hatari kumpa kitambulisho chako, na nawaambia watumishi wa umma wote wasije wakafanya huo mchezo, viongozi wote wasije wakafanya huo mchezo, ni hatari. Tunaelewana vizuri eh? Nasema hivyo kwamba huyu ndo hatari zaidi kumpa kitambulisho chako. Riski ni kubwa ya kuibiwa taarifa zako, na hasa taarifa zenyewe ni biometric. Riski yake ni nini? Kama alivyosema, alisema yeye ni mtaalamu. Madhara ya kuibiwa taarifa zako ni makubwa sana, ndugu zangu waandishi na ndugu wananchi. Maana unaweza kuingizwa kwenye matendo ya kihalifu. Si mtu ana data zako, unaweza ukaambiwa kuna mahali ulikuwepo, taarifa zinaonyesha ulikuwepo. Unaweza ukaambiwa kuna mahali uliiba, mtu anaweza kuaccess account zako za benki, si ameaccess taarifa zako zilizochukuliwa kwa fingerprint. Ndio maana nikatangulia kusema pale mwanzo, zoezi analotaka kuliendesha ni zoezi la kihalifu, na hili sipunguzi maneno, ni zoezi la kihalifu. Madhara ni makubwa, kama nilivyosema, anaweza kuaccess account zako bila yeye mwenyewe kujua. Na ndio maana tunayo sheria hii inayodhibiti taarifa binafsi, inayoweka utaratibu wa namna ya kuzuia access ya taarifa za mtu na namna zinavyolindwa. Lindeni, ficheni ID zenu, msipeleke kwa mkuu wa mkoa. Na hili ni zoezi la sifa tu kama mwenyewe alivyosema, na mimi nitaeleza hapa mbona wakuu wa mikoa wengine hawafanyi. Sasa tunasema hii leo ili wengine kama wamejipanga waache kuendesha mazoezi ya kihalifu. Sasa nimesema sheria tano zimevunjwa, nishazieleza sheria tatu. Zoezi hili limevunja pia sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kauli zake zile zinavunja maadili ya kiongozi wa umma. Kwa nini nasema hivyo? Sheria imeweka misingi ya maadili kwa kiongozi wa umma, mkuu wa mkoa akiwa ni sehemu ya viongozi wa umma kwa mujibu wa jedwali la sheria ile, si ndio? Imeweka misingi ya namna ambavyo wao wanatakiwa nini cha kusema, wapi cha kusema. Na moja kati ya ukisoma sheria ya maadili ya viongozi wa umma inazungumzia kitu kinaitwa moral ethics. Sijui Kiswahili chake ni nini, mkitoka hapa mtatafuta moral ethics. Sasa kwenye sheria ile inazungumza moral ethics, na kuwa yakitendwa na kiongozi wa umma itakuwa ni kuvunja maadili ya kiuongozi kwa kuongea mambo yasiyokuwa na maana.